Naomba niseme jambo. Kiukweli kaka yangu na sikugundua mpaka mlipomtaja.
Kanyosha leo.
Dada, mbona kama vazi la leo, muonekano wa leo ni wa tofauti sana. Kweli the return of Origino Komedi. So tulitamka ya walimwengu, tukatamka watu baki, na sasa ni wakati wa the return of Origino Komedi. Kipindi hiki kina historia kubwa sana, na kama wewe ni Mtanzania nadhani unaelewa nini namaanisha. Kazi zetu za sanaa huwa zina safari, na hawa ni watu ambao safari yao imeanza muda mrefu. Baadhi yetu tulikuwa shule mpaka sasa hivi tuko nao, wanatuchekesha na wanajiita wakongwe. Nitatoa wito na zingatio kwa wao ambao wako hapa na ambao nitawapa mic kuhakikisha maneno yao na matamshi yao yanakuwa ya umakini zaidi. Kubwa kabisa, naomba niwakaribishe The Return of Origino Komedi. Watatuelezea msimu uliopita na msimu huu una utofauti gani, tuna ingizo jipya au hakuna, na kama lipo basi tutaomba tuwaone ili tuweze kujua nini tutarajie ndani ya msimu mpya. Masanja, karibu sana.
Asante sana Boss Chumbana. Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Sisi tunayo salamu yetu, tukisema tu Origino Komedi unaitikia tu wakongwe kazini. Origino Komedi.
Wakongwe kazini.
Oh yes. Tunamshukuru Mungu sana kuweko hapa. Mimi naitwa Masanja Mjanja Furu Maujanja Sikowi na Banja DSTV na Kiwanja, nasonga kwa uwezo wa God is to be Ganja aka Mr Magazine. Niko hapa kuhakikisha tunaendelea kuwepo DSTV. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu ya kwamba kufanya kazi tu na DSTV ni neema. Tanzania ina wasanii wengi sana, ina comedians wengi sana, lakini sio wote wanafanya kazi na DSTV. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo ametupa, na wakati wote tumekuwa tukiwaambia watu kwamba Origino Komedi ni kama ile engine inayotumia handle, wengi hamuijuagi. Engine inayotumia handle huhitaji betri, unahitaji tu uwe na mkanda wa kuzungusha kutoka kwenye rola hii kwenda ile, afu unaizungusha hata ikiwa na vumbi inawakia hapo hapo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu ya kwamba tuko na timu ambayo inajua kile inapaswa kukifanya na inakifanya kwa wakati gani. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana DSTV, wanatulipa hela ndefu. Hata sasa mnaona mabadiliko yetu yanavyoonekana kutokana na kufanya kazi hii kwa muda wa kutosha. Jambo la kwanza, mimi kama kiongozi kwenye Origino Komedi, na mnajuaga vile ambavyo wasanii wengi wanaelewa hii kanuni. Kwa mfano, kwenye ukiwa muigizaji hutakiwi kumzingua producer na director. Mkiangaliaga movie unasikia kuna mtu anasema kuna msanii fulani amekufa. Ukiona wanasema kuna mtu amekufa, ujue kamzingua either producer au director. Au ukifa huonekani mpaka ngoma inaisha. Kwa hiyo kuna heshima fulani tunaheshimianaga sisi na madirector na maproducer, na ndio maana unaona tukipata nafasi ya kuja hapa tunaongea kwa heshima, kwa sababu kuna kundi kubwa linakuwa linatufuatilia nyuma. Tumefanya season 1, tumefanya season 2 na sasa hivi tunafanya season 3 ambayo ndio inaanza Jumapili ya tarehe 18. Kwa hiyo tuwaambie tu watu ya kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya vipindi ambavyo tayari tumekwisha kuvifanya na hivi tunapoenda kuvionyesha kuanzia tarehe 18. Tofauti ya kwanza ni muonekano wa studio. Tulikuwa tunajiuliza mmeona season 1, season 2 kwenye studio ile ile tu ambayo iko hapa Tanzania. Tufanyaje ili kuwe na badiliko? Kwa hiyo ikatulazimu tusafiri nje ya nchi kutafuta studio yenye kiwango cha season 3. Kwa hiyo mtakapokuwa mnaiona studio ya season 3 mjue kabisa sio bongo, tuko mbele, tuko mbali sana kuhakikisha mandhari ya studio imeboreshwa. Lakini kama ambavyo Boss Chumbana amezungumza, huwezi kutoka season 2 uje season 3 na vitu viwe vile vile, kwa sababu hata Boss Chumbana tulivyoonana naye tukiwa season 2 na huyu wa season 3 sio Chumbana yule.
Hata nyinyi mmemuona kwenye picha. Shumbana ni wa kupiga picha, mic ameweka mbele. Shumbana ndio huyu bosi wetu ambaye akikaaga mikono ni kiunoni, lakini sasa hivi Shumbana anafunga hii nani. Ni tofauti ambazo ziko za kawaida. Kwa hiyo season 3 tuko na timu kubwa ya watu wengi na tumekuja kitofauti. Sisi season 3 tunaita ni Gusa Gusa Bendi. So ni season ambayo tutakuwa tunahusisha watu wengi ambao wako na vipaji tofauti tofauti, wamewahi kufanya kazi maeneo tofauti tofauti, lakini tunawapa nafasi kwenye Original Comedy kwa sababu kazi ya wakongwe ni kuacha legacy, kuhakikisha kuna watu wengine nyuma yao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mtarajie wafuatao kuwaona kwenye season 3. Tulikuwa tunajaribu kuwaza kwenye jamii ya kawaida tunao wazee wanaitwa wazee wa ovyo. Mmewahi kuona wazee wa ovyo? Tukatafuta mtu atakayetuwakilisha kwenye wazee wa ovyo, tukampata Mzee Mbembe. Tumpigie makofi Mzee Mbembe. Yeye yuko hapa na atakuja. Mzee Mbembe nikitaja hivi unasogea hapa. Kwa hiyo sisi tu tulikuwa tunatafuta mwakilishi wa wazee wa ovyo, tukampata. Tukampata Mzee Mbembe, anaitendea haki nafasi yake hadi raha. Subirini tu mtaona huu mziki kuanzia Jumapili ya tarehe 18. Wakati watu baki wanaongea hapa walisema jamani, hakikisheni mmelipia vingamuzi vyenu, na mimi nasisitiza jambo hilo. Kwa hiyo wazee wa ovyo mmewakilishwa na Mzee Mbembe yuko hapa. Lakini kwenye jamii ya kawaida tuna wale wastaafu ambao hawajalipwa mafao bado wanang'ang'ana. Tukaona jiuliza hapa nani atatusaidia kuwakilisha? Tukampata ndugu yetu Mtanga. Karibu sana Mtanga. Yeye anawakilisha wale wastaafu ambao hawajalipwa. Okay, na yuko hapa Mtanga. Mtanga amefanya kazi kwa muda mrefu na tunajisikia vizuri kuwa naye kwenye timu ya Original Comedy kwenye hii season 3. Lakini pia utaelewa kuna wale wazee fulani hivi wa pwani, tunakuwa na wazee wale wa pwani wa mwambao, kuna tu biashara wanafanyaga wale wazee ambao hawapendi sana suti, Waswahili misuli full time nini wale, tukawa tunatafuta mwakilishi wao, tukampata ndugu yetu mmoja ambaye kwa bahati nzuri leo hatuko naye hapa kwa sababu tulimwagiza aende sehemu akarekodi, kwa hiyo huko anafanya production, anaitwa Mkojani. Hata kama yupo tumpigie makofi ya heshima. Mkojani tutakuwa naye kwenye season 3. Lakini pia tunaye dada mmoja ambaye tulikuwa tunatafuta mwakilishi wa wadada wazuri ambao hawana hela. Yaani ukimcheki reception mkali, yani unaweza kusema dada ndio huyu, hana kitu. Tukampata kiongozi wao bibi hapa Katarina, yuko anafanya vizuri. Ukimwangalia utafikiri yeye ndio anafanya nafasi ya Shumbana. Kwa hiyo alivyokaa hivi na Shumbana, tukimuuliza hapa boss kutoka DSTV ni nani, mnaweza kumnyoshea kidole Katarina. Kumbe Katarina mshahara wake lazima uidhinishwe kutoka kwa Shumbana. Kwa hiyo wadada wa hivyo wamewakilishwa. Lakini mtajuaga kuna wale watu wanatokaga kijijini wanakujaga da wanaongeaga point, ila kwenye namna ambayo ukisikiliza sauti zao kama hazina punch, ni kama wanyenyekevu, lakini kila neno wanalotema ni madini matupu. Na vijana hawa wanatoka kijijini, hata ile lafudhi ya kijijini haijawaisha, lakini wanasumbuaga sana mjini. Tukamtafuta nani anaweza kufanya hiyo kazi, tukampata ndugu yetu anaitwa ELIUD. Tumpigie makofi ya kutosha ELIUD, anafanya vizuri sana na kwa ukweli kabisa anasaidia kurahisisha kazi kubwa sana ambayo tumekuwa tukifanya. In short niwaambie, timu hii ya Original Comedy kwenye season 3 ina watu wengi ambao hatuwezi kumaliza kuwataja. Ukiangalia pale nyuma tuna watu, sisi tulisema hatutaki kufanya kazi na mtu ambaye kama ni mpiga picha, mpiga picha tu. Ukimaliza picha unaweka chini kamera basi sisi hatutaki watu wengi. Tunataka kila anayefanya kazi kwenye Original Comedy a make sure ana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo sisi wapiga picha wetu ni comedians. Akimaliza hiyo engo ya kupiga picha, tunatoa picha, tunampa kamera MPOKI, anampiga mpiga picha, huyo mpiga picha pia anarekodi. Tunaenda hivyo kwa sababu hatutaki kumpa mtu mshahara kwa ajili ya kupiga tu picha. Ina ugumu gani? Kwa nini mtu alipwe kwa kushika boom tu? Hii achukue mshahara? No. Unashika boom, unashuka, unaigiza, unashuka, unavaa, ili mshahara uende vizuri. Kwa hiyo tuko na timu kubwa, na tamani sana kwa nafasi tu ya upendeleo, Nikiwataja mnakuja kwa sababu nyinyi ni sehemu ya timu hii. Tunaye dada wa taifa anaitwa Maya Kidoti, yeye ni mtu wa makeup, lakini pia mnamuonaga anaigiza. Tupige makofi Maya, njoo hapa. Lakini tuko na Chondo Boy, yeye anahusika kwenye mambo ya saundi, lakini pia ni mwigizaji, mnamuonaga. Huu mwili unaweza ukaamini kama ni mtu wa saundi, ilibidi yeye ndio awe anatulipa sisi mshahara. Lakini pia tuko na Msukuma Original, yuko hapa. Huyu ndio mkali wa mambo ya location na protocol, lakini mnamuonaga kwenye kamera akiwa pia anaigiza. Lakini tunaye MC anaitwa Enoch Haz, yuko hapa, halalagi huyu dogo, katikati ya watu wanaokesha kama DSTV. DSTV unajua haina kulala, huyu hapa ni mmoja wapo. Lakini tuko na Hussein, tuko na Abdul kwenye kamera ambao hata sasa wanaendelea na majukumu yao. Hawa wote wanafanya kazi zaidi ya hiyo moja. So ni waahidi tu ya kwamba Original Comedy Season 3 inakuja na vitu ambavyo hautakiwi kukaa mbali na DSTV. Utafiti uliofanywa umeonyesha kwamba kupitia DSTV kuna watu ndoa zao zimerudi, kuna watu walikuwa na shida ya ngozi, wanaharara, vipele, muwasho, kuangalia DSTV imewasaidia kuwa sawa sawa. Mimi ni nani nisimkabidhi mic hii msemaji mkuu wa Original Comedy? Yeye ni Mwarabu wa Dubai, ametoka United Kingdom juzi juzi, na hata sasa Kiswahili kinamsumbua. Karibu sana Original.
Asante. Kwa sababu umeanza kuongelea safari, acha niongee nchi ambazo nimeshaenda. Kuanzia mwaka 2010 kundi letu la Original Comedy lilibahatika kwenda Uingereza. Ilikuwa Disemba, tulikuwa tunafanya transfer kutoka EATV kwenda TBC. Transfer lazima iwe na maneno, lazima iwe na kelele, lakini tulifanikiwa kwa nguvu ya Mungu tukapita hivyo vikwazo. Hiyo 2010. 2012 nilibahatika mimi kwenda Ujerumani katika mji unaitwa Frankfurt, wenzangu nikawaacha. Kwenye safari ya mafanikio hamwezi kuitwa wote. Ilikuwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, nikamwambia sasa nataka uje huku uchekeshe. Nikamuuliza jamaa mara mbili mbili, kuna Watanzania huko? Akasema wapo, alafu unaweza ukatumia lugha zozote. Sasa uzuri wa Kiingereza ukikikosea ndio watu wanacheka. Hiyo ndio nilichomshukuru Mungu. Nikafanikiwa kwenda Ujerumani, nikarudi. Lakini 2016 nikaenda mji wa Chicago nchini Marekani, na 2018 nikaitwa tena. Haya yote ni mafanikio kwa upande wangu, namshukuru Mungu, lakini pia sio mimi, ni sifa pia ya kundi, kwa sababu unaitwa kutoka Original Comedy kupitia DSTV. Na juzi tarehe 3 nilitakiwa kwenda Uingereza na nilienda. Unajua kuna kutakiwa afu kukataa. Nilivyoambiwa tu kuna safari Uingereza, nikamwambia tayari nimeshaweka vitu kwenye begi. Nikapeleka pasipoti. Uzuri ukishaitwa diplomatic kule hamna haja ya kuulizwa kuhusu visa. Kwa hiyo nilitoa pasipoti, ikawekwa visa. Kuna watu wamesema, mbona tutegemea ukae mwezi, ukae wiki 3? Nikamuuliza huyo mtu, hivi unavyohisi maisha yangu mazuri ni hapa au kule? Akasema huku. Nikamwambia basi ndio maana nimerudi. Ukienda kiserikali wanakuwekea deadline ya tiketi, siku ya kuondoka na siku ya kurudi. Ukizidisha imekula kwako. Paundi moja ni 2800. Hoteli kwa nalala ni paundi 50. Shilingi ngapi? Wenye calculator. Sio tu uwe na calculator, uwe na calculator na ufanya kazi. Na tiketi itakuwa nirudi tarehe 7 na nimerudi kweli tarehe hiyo. Hapo nimemaliza kuongelea safari. Na hisi ni comedian pekee amesafiri nchi nyingi. Ndio, nchi nyingi. Wewe umeenda Uingereza na Marekani tu.
Mimi sijaenda South Africa, mimi sijaenda
Sasa hizi nchi si mbele ya Mbeya hapo.
Mimi sijaenda Mbeya.
Asante. Baada ya kumaliza safari tufunge ukurasa. Nataka tuje kwenye maisha ya kawaida. Mlivyoona Masanja ameambiwa je kuongea kama kiongozi wa Original Comedy, najua kutoka kuna maswali mengi. Nataka niwatoe hofu. Mkitaka kufanikiwa, mkubwa awe nyuma. Narudia tena. Mkitaka kufanikiwa, mkubwa awe nyuma. Najua mlitegemea mimi naweza nikawa kiongozi wa Original Comedy. Hapana. Tayari mimi mkubwa. Huyu atakuwa lini? Si ndio muda wake huu? Kwenye kundi letu mkubwa kabisa kiumri. Sasa sijui katudanganya, tutauliza NIDA. Ni Mark Regan Kipala.
Shemeji. Leo ana udhuru. Wa pili ni Mama Ima wa Kuvanga. Wa tatu mimi. Wa nne Masanja. Masanja ndio mdogo kwenye kundi letu kiumri. Lakini amwezi wote kwa viongozi. Naangalia kuna kitu mimi sina. Kwa mfano rangi nyeupe mimi sina. Vitu ambavyo unaweza kuviona tu physical. Lakini tukamtanguliza huyu kwanza kiroho, atakushawishi tu. Kwa sababu ndio kijana pekee ameokoka na umri mdogo na ameviacha vitu vingi ambavyo sisi tunaviendeleza. Ukisikia sehemu huko kuna kwaito, usitegemee kumuona Masanja. Ila mimi nitaenda, hata kama sichezi nitaenda kuwakilisha. Aidha kuangalia warembo ili nije kuhadisia vitu vya kucheza. Nikatesti vinywaji ili nije kuambia hiki na hiki ukichanganya unabebwa. Hilo la pili. Lakini la tatu, ningependa tupige makofi mengi sana kwa watu baki. Mengi sana. Mimi mara nyingi waga nikiongeaga kitu kinatokea japo sitangazi. Watu baki ndio comedian pekee Tanzania, sisi tukisema tunaacha kazi wao wakaiendeleza. Pekee. Na sisi ukitoa comedian wote, sisi tunawaangaliaga watu baki. Kuna tatizo moja tu kwenye wasanii wa Tanzania. Wakishakuona wewe wanataka kuvimba. Huwezi ukanivimbia. Na mimi siwezi kukuvimbia. Sisi wote by the way ni binadamu. Hivi vitu tunafanya vinapita. Hapa karibuni watu wote walituangalia sisi tukiwa shule. Sasa hebu fikiria hela unazoshika wewe leo, mimi sijazishika. Viwanja unavyoviona wote vitupu, mimi sijajenga. Warembo wote unaona wote, mimi sijapita hata mmoja. Kwa hiyo tunakwenda tunarudi, tunatakiwa tuheshimiane. Watu baki ni vijana ambao wanaheshima hata ukiwaona, kwa sababu pia ukitoa mafanikio lakini pia lazima uishi na watu vizuri. Lazima muheshimiane. Na kama DSTV mtaturuhusu, mimi binafsi napenda sana kuja kwenye show zenu. Sana. Lakini unaogopa naweza nikaja nikakaa mbele, yani wewe unakuja na material yako, ukiniona mimi yanapotea. Unaona da, huyu jamaa huyu sasa nikiongea nitaweza kumchekesha huyu. Hicho ndio tunachohofia, tunawaambia kweli kabisa. Na kama sasa hivi bosi Shumbana yupo, tunaomba labda kwa mwezi. Kwa sababu unajua kuna kufanya comedy na kuna kufanya stand up comedy. Stand up comedy, original comedy tunafanya wawili tu, mimi na Masanja. Sio kama wengine hawajui, wao wenyewe wanatuambia nyinyi mnaweza. Kwa hiyo stand up comedy kama mtaruhusu watu baki hata kwa mwezi, mimi niingie mara moja tu, nipeni tu dakika 10 tu. Lakini hela mtakazonipa nitawapa watoto yatima, zingine nitapeleka msikitini na kanisani.
Sasa kanisani utanipa tu mimi.
Kanisani nitampa tu mchungaji, lakini wewe umesema sadaka sio lazima.
Lakini hiyo nitachukua.
Yeah. Kwa hiyo sifa nyingi ziende kwenu, tushirikiane. Yaani kama nashukuru Teacher Paul yuko wapi? Teacher Paul alini DM bwana. Uongo kaka? Alini DM kaka, mambo vipi bwana, kuna kitu tuongee. Nimemjibu, mimi sijibu mtu DM. Nilipomuona tu Teacher Paul, kuna mtu anaitwa Kipotoshi, tukutana naye Sinza tuna rekodi. Ni moja ya watu ambao ukiwaona unajua sasa huyu ukitoa comedy ana vitu pia. Mtoto wa dada na kuangalia sana. Lakini pia Shumbana, nataka nikwambie kuna mtu kwenye watu baki alikuwa anatumia jina langu na rangi yangu kupata hela shule za msingi. Anaitwa Venance. Hajanilipa hata shilingi 100. Kwa hiyo moja ya mafanikio pia ni kumwambia fulani bwana na kukubali. Hiyo ni moja ya mafanikio. Wala ukiniambia mimi izidi chochote, mimi Original Comedy tunawakubali sana watu baki. Sana. Baada ya kumaliza hayo, napenda pia nishukuru uongozi wa DSTV. DSTV walitukuta tuna maisha yetu, wakatuunganishia maisha. Alienacho uongezewa. Cha kingine, tulipie vingamuzi vyetu. Haijalishi TV yako ya chogo, Ajalishi TV yako ya chogo, ajalishi TV yako ya flat, tulipie vingamuzi tupate uhondo, tupate burudani. Kama hapo tuna ya walimwengu. Walimwengu mimi naangalia kuna ile asante dadagea kwa kuja Kiwalani leo. Mimi Mswahili, nimekulia Magomeni, nimezaliwa Shelodi, lakini naishi Kigamboni. Kuzaliwa Magomeni ni kosa la wazazi wangu, ila kufa maskini itakuwa kosa langu. Kwa hiyo mwisho wa siku nashukuru sana kwa nafasi hii adimu, nimerudi jamani. Kwa hiyo kuna mtu kwenye matatizo madogo madogo, pesa za kibongo sina, nina pound. Nilikuonyesha leo pound eh?
Kabisa.
Asante, hongera sana Shumbana pia kwa kazi, kuendelea kuwa DSTV. Naomba usije ukahama. Sababu unajua DSTV na nembo ya watu, mkimwona Baraka Shelukindo unajua ni DSTV, uongo? Ukimuona tu Shumbana unajua kabisa ni DSTV. Na nataka niwaambie, nawaombea kazi sasa hivi watu baki. Tumesafiri na DSTV miezi mitatu. Sema miezi mitatu. Kwa ndege. Hoteli 5 star. Unalipwa kwa wakati. Mboga mbaya nyama. Asante sana DSTV.
Habari za mihangaiko ndugu zangu.
Si hatuhangaiki.
Aha. Okay. Mimi nashukuru sana na namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya hii nafasi, lakini pia kama alivyosema kiongozi hapa kwamba kuna neema ya safari ukiwa unafanya kazi na huku DSTV, na mimi nimeiona kiongozi hii sikuaga, lakini juzi nilienda Mlandizi kwenye huduma. Kwa hiyo hata mimi matunda hayo ya kusafiri yameanza. Kikubwa ni kwamba unapoitwa kufanya kazi na watu wazima alafu ni wakongwe, kiroho mimi kama mtumishi huwa naanza kuangalia hawana uchawi, kwa sababu ukiitwa na wazee huenda wanakulisisha uganga, lakini hapa kwa wakongwe tunalisishwa hii, huenda si ndo tutalisi kama mkiamua kuacha. Kwa mimi najisikia neema sana kufanya kazi na nyie. Kuna vitu vingi unajua, ukichaguliwa kama wanavyosema mtaani, wao wanafikiri makomedian ni watu ambao hawana akili. Kwa hiyo tukienda kwa imani yao ni kwamba katika wajinga wote mlivyokaa mkawaza mjinga zaidi ni mimi. Hilo nawashukuru. Mungu amenitoa Mbeya, nyie mnaweza mkanitoa Makongo nikapanga na mimi Mbezi kama nyie. Asante sana.
Samahani sana, sauti yangu haiko vizuri. Mimi ni baba, mimi ni baba.
Wa watoto hao?
Hao wote unaona watoto wangu hao. Watoto wameona kwa nini tunakwenda sisi peke yetu bila kumuita baba. Kuna mtu mmoja muhuni sana na upara yuko mbele hapa, akasema, baba njoo, sisi watoto tunakwenda peke yetu, basi tunaomba na sisi tuungane na wewe baba yetu ili tuweze kusafiri na wewe. Nimeshukuru au nawashukuru sana uongozi wa Bwana Masanja kwa kunikubalia kuwepo naye au kuwepo nao wote watoto wangu, na waheshimu sana na wao wananiheshimu vizuri sana. Jambo lolote linalotokea wao huniita Mzee Mbembe njoo bwana, kuna 1 2 3 4, japo watasema Mzee Mbembe ile, lakini huku wanalichukua na wanalifanyia kazi. Kwa kweli pia nawashukuru sana DSTV kwa kutuonyesha au kwa kutuweka katika channel yao nzuri ambayo mimi nyumbani kwangu huwa haikosekani. Saa hizi kuna mjukuu wangu pale anawasha washa, anaangalia jinsi gani ya mambo yanavyokwenda. Akiniona tu babu babu babu, basi yeye anafurahi. Kwa hiyo nisiseme mambo mengi, nisije nikaharibu haya ambayo tayari viongozi wangu wameongea hapa. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu ifike tarehe 18 juu ya alama saa 3 na saa 3 kamili, basi tuweze kuona original comedy ambayo inakuja kivingine kabisa. Kuna watu hatari sana mle ndani. Kuna mtu anaitwa Mkojani. Mimi wamenipa jina gani hapa? Wamenipa jina gani?
Mzee wao.
Mzee wa ovyo.
Mama Shumba upo?
Wakiwasikia watoto wangu hawa wanaweza wakatia ndani. Mimi sio ovyo kama vile, lakini ni mtu rahimu kabisa kama mnavyoniona. Salihina, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na tulizana na watoto wawili na mke mmoja na wajukuu watatu. Huyu ananiita mmoja. Asante sana, nashukuru. Karibu mtanga. Ongea moja kwa moja umo.
Kamuzewe.
Kamuzewe.
Samawani na kamafua bwana. Watu baki, mambo vipi? Original comedy
Wakongwe kazini.
ndio maana yake. Mimi naamini niko sehemu salama na nakwenda kustaafu salama nikiwa na okay. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini katika wakati mwingine unapojitambulisha kwamba wewe ni nani, angalia waliokuzunguka. Vipi huyu baba babu? Mimi najua baba ni labda Abduli pale anakuwa na katoto kake kamoja. We babu, sio baba. Jamani, sina mengi ya kuongea, lakini kikubwa tukutane kazini. Tulipie kifurushi tuweze kupata uhondo. Original Comedy imejipanga na imejikusanya, imebeba majembe, na ndio maana tunaitwa wakongwe kazini. Kuna majembe ya kutosha. Kwa hiyo tarehe 18 hiyo usikose, siku ya Jumapili saa 3 usiku. Lipia tu kingamuzi chako tupate kaubwede, tupate kauondo. Mimi nitataja jina langu, atakayeweza kulirudia na mlipia kifurushi cha mwezi. Tuko tayari?
Ndio.
Kajina kangu naitwa Mtanga Mtangalile AKA Nguta Karakata bingwa kuchata kibwa ugata kujitaka Tabata Karakata mpaka Tegeta utanikuta bwana ujiko ujiko. Bosi Shivana, karibu urudie.
Rudia.
Tunaomba promo ya Original Comedy tafadhali.